Siwezi, siwezi kugombana na wewe.
We baba, kwani kuna nini?
Nadhani huyo aliyoingia humo ndani ni mtoto wako, si ndio?
Ndio.
Hivi nyie mnawaleaje watoto wenu? Yaani watoto wanakuja wanajaa nyumbani kwangu, nyuma kwenye mwembe mkubwa, wanaanza kupiga makelele. Hawaendi shule. Hii wiki sasa wako pale wanakuja wanajazana pale. Watoto wote alafu wamevaa nguo za shule. Mnawaleaje hao watoto?
Mbona mwanangu anaenda shule na akirudi shule na angalau madaftari yake anasahisha na kila kitu anafanya. Na anasoma vizuri kabisa. Na kushangaa unasema mwanangu haendi shule.
Nisikilize nikwambie kitu. Nyinyi ndio wazazi mnaolea watoto wenu vibaya. Huruma sio malezi. Unalijua hilo? Huruma sio malezi. Uone hakika gani kama anaingia shuleni kila siku? Ndio sawasawa na yule mtoto anaenda anachomwa moto kwa kuiba, alafu mnakuja kumtetea mwanangu alikuwa sio mwizi, kwa sababu tabia zenu ni mbovu, hamuwafuatilii, na ana bahati kaingia humo ndani. La sivyo ningemkamata, kitu ningemfanyia, angekuja kukuhadisia na ungeniona mimi mbaya. Sasa endelea kulea malezi yako hayo ya mabovu.
Siwezi, siwezi, siwezi kugombana.
We baba jiangalie sana. Mwanangu mimi anasoma shule vizuri tu. Anaenda shule na anafanya kazi nzuri tena anarudi hapa mwanangu kashasoma. Na kushangaa anambia mwanangu mimi aende shule. Baba samahani. Tena samahani kweli we baba.
Kapteni. Kichwa kimejaa maji, kimejaa maji, gazabu asila kimejaa maji. Nakotoka nimekosa,
Hela hii. Si unaenda utumbo wako unaenda kucheza huko kwenye vikundi vikundi vya watu unaenda kuvuta bangi. Mimi sipendi ujue.
Mama, mimi sikai vichakani. Mama ananisingizia tu. Ni chuki tu za hapa mtaani.
Kwa yule baba akaja hapa akawachizi kusema mtoto wako nimekuta mitaani anavuta bangi.
Mama sio hivyo, yule chuki zake tu binafsi. Yaani mimi hanipendi hata sijui kwa nini. Mama usisikize hapa watu mtaani. Tumehamia tu juzi hapa. Unataka kusikiza maneno ya watu.
Sikiliza mwanangu, elimu ndio ya msingi wako mwenye baadaye. Umenielewa sijui? Afaidiki yule baba, unafaidika wewe hapo katika maisha yako. Lakini mapambano mama yako unatoa jasho kwa sababu yako wewe kukusomesha. Alafu wewe hutaki kusoma itakuwa kijinga. Sikiza mwanangu, mimi sipendi tabia hiyo.
Mami nasoma, naandika darasani, hata mwenye sunaona hapa nakuletea madaftari unaangalia, nafanya masahisho, tusheni naingia. Sasa mama kuna nini jingine?
Kwa hata naomba mwanangu, mama yako niangalie na mama yako anapopata shida. Eh? Napambana kwa sababu yako wewe. Leo mwanangu unaacha kusoma, unaenda kama vuta bangi. Kweli mwanangu?
Mami nasoma, usiwasikilize watu wa mtaani.
Haya, shika yeye. Uwe makini na kusoma.
nakotoka nimekosa utulivu.
Kasome.
We sexy melody.
Bado nimekuja hapa nataka kuimba mziki. Ndio kama unajua mazingira yangu kule, mama yangu hataki mimi niingie katika mziki. Siku ile kule nyuma kule nao silikuwepo.
Ndio.
Mpaka anatukimbiza yule baba, akatukimbiza aje mpaka kwa nyumbani pale, kamwambia mama, mama sema akayapuuzia, sema asubuhi mama kanikanyakanya pale, mimi nikaondoka. Kwa hiyo nimekuja hapa, brother, mimi nataka niimbe mziki.
Sikia mdogo wangu, wewe usiwaze. Kama nilivyokuahidi, nitakusimamia. Tutafanya vitu vingi sana kupitia mziki, nitakupeleka studio utaimba na utafanya vitu kibao. Sijui umenielewa vizuri.
Sawa.
Kikubwa usiwasikilize watu kukukatisha tamaa. Kwa sababu hiyo shule wenyewe wengi wamesoma mpaka leo hapo tu nyumbani, hawana kazi, hawana nini. Lakini una sanaa yako, kama una sanaa manake haitakiwi mtu kukukatisha tamaa. Timiza ndoto zako ndugu yangu. Sijui umenielewa?
Sawa brother.
Unaweza ukaniimbia kidogo?
Mambo mengi yamejaa kwenye dunia, japokuwa napitia nyingi changamoto. Wazazi wangu hawataki kunisimamia kwenye ndoto zangu za changamoto.
Uko vizuri, unaimba vizuri na mimi kama nilivyokuahidi nitakusimamia, nitakuzingatia, mambo yote yatakuwa sawa. Usimsikize mtu akikukatisha tamaa, sijui mambo ya nini na nini, achana nao.
Mambo hayo nitafanyaje?
Kwa hiyo leo hujashika zile drama drama zako. Yaani umekosa kazi ya kufanya mpaka uje udanganye mtoto wa watu.
Brother, hivi unani?
Hata mimi sijamjua bado. Sikiliza dada yangu nikwambie.
Mimi siwadanganyi watoto. Hao watoto wana sanaa yao. Yaani mimi ukiona nipo na mtu, ujue ana sanaa yake. Huyu anafanya mziki na pia wengine unaona wote wanafanya mziki. Kwa hiyo hiyo shule wengi wamesoma shule mpaka leo wapo tu. Hawana kazi yoyote, hawana kitu chochote.
Hivi huoni kama wewe ni mwanafunzi? Eh? Unaona umeshashuka maisha ya kuishi. Mama yako akapambana kwa kutwa nzima, anafanya biashara, amsomeshe mtoto wake, je afike mbele malengo yake, je atimie.
Yeye aliposoma kafika wapi? Wewe dada uliposoma umefika wapi?
Huo mziki unakusaidia nini? Kuhusu maisha yangu, sawa eh? Wewe maisha yako yote uliyozunguka umefikia wapi? Si upo upo tu, maisha yako ni haya kama yetu.
Wewe huwezi kujua sana, yani hujui faida yangu mimi kwenye mziki kwa sababu huna kipaji na huwezi kujua maana ya kipaji.
Sasa wewe mdomo wako ishia hapa hapa. Ukienda kumwambia mama.
Afu wewe. Hivi mimi ni nani? Mimi si kama dada yako wewe.
Achana naye mdogo wangu, watu kama ndo wanakatishaga watu tamaa sana. Yaani mwingine akimsikiza kama unashakata tamaa tayari basi. Lakini wewe usikate tamaa. Wewe kuwa makini, niangalie mimi ninachokifanya, nisikize mimi ninachokifanya. Kama nilivyokuahidi, kuna wengi sana wamepitia mikono yangu mpaka leo wamefanikiwa na wako juu. Umenielewa?
Afu wewe.
Kwa nini hautaki kusoma?
Mjomba, mimi nataka niwe mwanamuziki. Nataka niimbe muziki.
Mpumbavu! Hivyo unajisikia unachosema kweli? Huo umri uliokuwa nao ni wapi ulikosikia kwamba mtoto anaruhusiwa kufanya mziki akiwa mdogo? Unaona na shuleni masomo akiwa afuatilii. Ni wapi unaweza kuniambia? Sasa hapo umeshaanza kuniaminisha kwamba anachosema mama yako kiko sawa. Kazi yako unaondoka asubuhi nyumbani, unaonekana unaenda shule. Ila sasa shule ufiki. Unaenda unakaa mabondeni, unavuta bangi na wenzako, unapiga piga makelele huko, ukishatoka hapo unarudi nyumbani unakuja kula ugali. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Nakuuliza, una akili timamu kweli?
Mjomba, hizo ni chuki tu za watu hapa binafsi. Kuna watu tu wanipenda, wananichukia mjomba.
Sasa wewe unavyotaka inabidi tuendane na tabia yako. Mimi sitokubali. Tena sitokubali. Dada yangu anashutumiwa na serikali kwamba ameshindwa kumsimamia mtoto wake, amegeuka amekuwa panyarodi kwa ajili yako wewe. Niko tayari kufanya vyovyote vile ili mradi nikunyooshe. Mjomba, kama ulikuwa unataka kufanya mziki huku unasoma, mama yako amekukatalia, ulikuwa na nafasi ya kunifuata mimi kuja kunielekeza, halafu ukaangalia mimi nakupa ushauri gani? Mjomba, mimi sitaki tukosane. Sawa mjomba? Mimi nathamini sana kipaji chako. Na kama una kipaji chako mimi niko tayari kukusupport. Ila nachoomba, soma shule. Matokeo yako shuleni tuyaone yakiwa mazuri. Hapo sasa mimi nitakuwa tayari kukusapoti tena kidogo kidogo mpaka pale utapomaliza shule. Ukishamaliza shule niko tayari kukusimamia. Hata kama mimi sina pesa, nitaangalia sehemu gani ya kukupeleka au nikuhangaikie namna gani, ili mradi tu kipaji chako kikusaidie, kimsaidie mama yako, au hata mimi pia ukipenda kunisaidia utanisaidia. Lakini sio kwa hivyo unavyotaka. Hivi umuonee huruma mama yako? Mama yako anazunguka mtaani, anapita kuuza mboga za majani majani, anazungusha chumvi mama yako. Tena anazunguka umbali mrefu sana kutafuta tu riziki, ili mradi wewe ule na yeye ale, maisha yaendelee. Unakuja kuleta upuuzi kweli mjomba? Mjomba, unajiona uko sawa kweli? Sasa mimi nataka uamke kuanzia hivi sasa. Soma mjomba. Swala la sanaa kukusapoti niachie mimi. Hata kama kuna mjinga mjinga wowote alikuwa anakupoteza, achana nao.
Hivi unaweza kumwachisha mtu kitu anachokipenda kirahisi rahisi mjomba?
Ah, mjomba, hiyo iko simple tu. Unajua nafanya kitu gani? Na kukamata na kupeleka maturubai, unapigwa vilungu pale, Ukitolewa pale unapelekwa kwenye jela ya watoto watukutu. Unaenda unanyooshwa vizuri tu kule. Ukirudi huku mtaani umekaa sawa. Tena inawezekana hata hizo ndoto zako za muziki hizo zikapotea kabisa kutokana na elimu unaenda kuipata kule. Na usiombe ufunzwe na kule. Acha tu tukufunze sisi mjomba. Fuata hiki ninachokuambia mjomba, soma. Hebu niamini, mimi nitakusaidia na sio nakubembeleza. Ukikataa hiki ninachokuambia, matokeo yake utayaona.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Mimi sina muda wa kupotezea. Fanya mpango, nenda shuleni. Na kuanzia sasa hivi mimi mwenyewe ndo nafuatilia matokeo yako shuleni. Mamako ishamwambia achane nao kabisa kufuatilia kwa walimu, sijui walimu nimwambia wasimpigie simu mama yako, wanipigie simu mimi. Afu mimi nataka tuende unavyotaka wewe. Ila ukisoma, tutakuwa marafiki wakubwa sana mjomba. Na kuahidi tutakusaidia.
Sawa mjomba.
Hebu fanya mpango, wahi shuleni mara moja.
Nakotoka nimekosa utulivu.
We sexy melody.
Dogo vipi?
Poa brother.
Ah, naona unaelekea shuleni au sio?
Nenda shule.
Ah, sasa wewe nenda shuleni lakini baadaye ukirudi pitia studio.
Sasa brother, kuna mjomba wangu kaja. Kwa mjomba wangu jau sana. Yaani tangu nianze kumjua utotoni kwangu alikuwa nongwa kinoma noma brother.
Ndio.
Yaani yule brother wangu hatari. Na akaja akafuatilia mambo yangu yote na kashajua kama mimi siendi shule, tunakaa kule napiga makelele, kashajua kila kitu. Sasa hapa cha kufanya, yaani hapa naomba Mungu sana asikujue. Maana yake akikujua itakuwa noma sana. Na sasa hivi mienendo yangu yote kashaijua. Na anafuatilia kuhusu mambo ya shule yote anafuatilia sasa hivi. Sasa hivi akifuta sijui itatukuaje hapa. Sasa hapa usinitafute. Mimi ndo nitakutafuta kwa wakati wangu. Umesikia?
Poa, haina shida. Siwezi kukutafuta.
Poa, tutakutana.
Ah, poa poa.
Kuda kapambana masomo shuleni.
Basi poa, tuko pamoja. Du. Kipaji kile kinapotea yani. Maana nikitaka nikifikishe mbali lakini ndio hivyo tena. Sina jinsi, haina shida. Ngoja tuone itakuwaje.
Narudi kwako, nilijua utanipokea kwa furaha, kwa furaha.
Lucy, unamjua yule Ismaili mtu wa nyumbani pale?
Namjua, kuna jipya gani tena? Maana wewe tena ukosi mapya ndugu wangu.
Wewe, yule mtoto ni ana kipaji. Unajua maana ana kipaji? Anajua kuimba. Balaa. Lakini yani tatizo lipo pale tu kwa wazazi wake. Wanampinga yule mtoto. Lakini wakimnyoshea, yule mtoto anapita. Tena anapita sa.
Hivi Salma, unajielewa kwa unachokiongea? Yaani laiti ungejua mapito anayopitia mama yake kuhusu yule mtoto, hata usingekuwa unaongea hivi. Kuwa na kipaji yule mtoto sio tatizo. Ila tatizo mama yake anapata tabu sana. Anamsomesha mtoto wake. Yaani mama yake anahangaika, anauza mboga mboga, anakopesha sabuni. Wengine wanamdhulumu hela zake hawamlipi. Anamtafutia mwanae vitu aende shule, anamtafutia hela mtoto aende shule. Lakini mtoto shule hafiki kwa sababu ya upuuzi wake. Eh? Hatukatai. Huu mziki upo, kama ni kipaji ndio kipo, lakini asome kwanza kwa sababu huo mziki bila elimu, elimu ya shule hawezi kufanya mziki. Kwa sababu pia hata hizo nyimbo anazotunga bila elimu ya shule, wafikiri wataandika kipaji?
Ismaili. Ai, na huyo ana mtoto wenyewe ndio shoga yangu nikwambia.
Kwani nafikiri simjui, namjua vizuri.
Ana hilo.
Shikamoo.
Mara.
Shikamoo. Shikamoo. Shikamoo.
Si anakuamkia au?
Kwani sijasikia? Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi kipaji chako cha muziki? Maana kuna siku nilikuona. So mchezo. Kumbe unajua kuimba vile?
Ndio najua kuimba. Sema sasa hivi mjomba wangu ndio kaja ananikataza sasa hivi.
Mjomba wako naye mbona anataka kuachia tamaa katika kipaji chako?
Wewe na kelele, hivi unajisikia unachokiongea wewe au imradi tu unabwabwaja bwabwaja hapo? Unafikiri kile anachokifanya mjomba wake huku, mjomba wake huyu anakosea? Akosei wala nini? Ismaili mdogo wangu. Sio kama mimi nakukataza kuhusu kipaji chako au nakukataza kuhusu kufanya mambo ya mziki. Ila muone na mamako huruma kwa sababu mamako kazi anayoifanya ni ngumu sana. Mamako anakopesha sabuni, mamako anauza mboga mboga, kutwa yupo juani. Hebu muone huruma.
Anafanya mambo yote hayo kusudi wewe mwanae uende shule, lakini wewe shule ufiki, ni mambo ya kukaa vichakani eti unafanya mziki, mara unavuta bangi na watoto wenzio. Hivi ni kweli? Ni haki hiyo?
Dada, samahani. Umeshawahi kuniona wapi lini navuta bangi? Hizo ni chuki tu za watu hapa mtaani. Ila naamini ipo siku nitazishinda hizo chuki.
Mtaa mzima huu watu wanajua kama wewe unavuta bangi. Tena ukiwa na wewe sijui ndo mnasema huyo mwalimu wenu sijui wa mziki. Yaani yule kuanzia mavazi, tembea, hadi ile nywele yake ilivyokaa ni kibangi bangi. Kwa hiyo lazima kila mtu hata kama uvuti bangi, utashutumiwa kuwa unavuta bangi. Ismail mdogo wangu, hebu soma kwanza, mambo ya mziki yapo na utayakuta tu. Kwa sababu gani? Mziki bila elimu ya shule bado hujafanya kitu. Ni sawa sana na kazi bure. Soma kwanza mdogo wangu, mambo ya mziki utayakuta tu. Muonee mamako huruma, mamako anafanya kazi ngumu kwa ajili yake mtoto wake aende shule, lakini wala hata hujali.
Basi sawa dada, maneno yako nitafanyia kazi.
Sawa kama umenielewa.
Wewe tena leo umekuwa mshauri wa watoto. Mtoto yani ana kipaji kabisa yule mtoto. Yani ukimwona tu yani ana bonge la kipaji.
Sikiliza wewe mwenyewe utakuja kuzaa mtoto wako, afu utakuja
Sitokuwa hivyo kwa wazazi wengine wa shamba. Sijui unanielewa. Mimi mwanangu yani mama ana kipaji yani nitakuwa na msupport.
unachokiongea hata ukijui mwenzangu.
He he he, we baba we. Mbona hivyo?
We mama, wewe unaonekana mkubwa lakini akili huna. Nampeleka wapi? Nampeleka kituo cha polisi kwa sababu siku ile si alinikimbia. Alafu wewe ukamtetea. Sasa leo nimekutana naye njiani, ndio nimemkamata sasa. Yaani nalipa kile kisasi kile alionikimbia.
Lakini hujui kama kesi ya jinai kumchukua mtoto wa mtu kupeleka kituoni.
Kosa la jinai.
Unalijua hilo?
Kosa la jinai, si ndio? Wewe unaonekana hujui kulea. Au mtoto sio wa kwako, utakuwa umemuokota wewe.
Ehe. Vipi jamani, kulikoni? Mbona kuna kikao kama cha dharura afu mko barabarani hapa, kuna shida gani?
Shikamoo mjomba.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Vipi jamani, mbona hapa mko juani afu mko njiani, kuna tatizo gani hapa? Mjomba, kuna shida nyingine umeifanya leo eh?
Mjomba, leo nimeenda shule, nimefika, nimeandika, nimesaisha. Huyu mjomba kanikuta pale njiani kanikamata. Huyu ndo nilikwambia siku ile mjomba alikuwa ananikimbiza mjomba.
Ah.
Ndio huyu.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Mwache kijana mara moja. Zungumze.
Sikiliza kwanza, wewe ndio mjomba wako, si ndio?
Ndio mjomba wake, mwache tuzungumze.
Sawa. Mimi na wewe tunaweza tukazungumza, lakini sio huyu mama mwenye akili ambaye yani akili hazifanyi kazi. Wewe ni mwanaume mwenzangu, naweza nikazungumza.
Shida kubwa ni nini?
Shida bwana, hao wanakujaga nyumbani kwangu, wanakaa kwenye mwembe, wanaanza kupiga makelele, hawaangalii ni sehemu za watu, alafu wakiwa wamevaa nguo za shule. Ina maana sheria ya nchi watu hawaijui. Hawa baadaye ndio wanakuja kutukaba sisi hawa, badala kusoma ili iwe taifa la kesho, kwa sababu hii nguvu kazi unajua. Lakini mbaya zaidi, huyu mama siku ile nilimueleza vizuri, lakini alinipanikia kwa sababu alikuwa kwake. Ndio ile issue ile kwamba watoto wa watu, sasa ukigusa mtoto wa mtu watu wanaanza kulalamika kwamba watoto wao wanaonewa bila sababu. Ila zamani ilikuwa ukimwadhibu mtoto wa mtu tena unapewa hongera kwa sababu unafundisha. Ila wewe umeongea unaonekana ni kama mtu wa zamani, tofauti na huyu mama mkubwa, lakini akili zake hazina future, haziangalii mbele.
Kwanza mimi ndugu yangu nishukuru sana kwa sababu taarifa yako nimeipata kabla ya hapa, kwamba wewe ndio ulikuwa umemfukuza huyo kijana, ulimkuta nyuma ya nyumba yenu, tena kwenye mapoli, wanapiga makelele, wanavuta na bangi, ukamfukuza hadi nyumbani. Hiyo taarifa mimi nimeipata, ndio ikanisababishia mimi nije kwa dada yangu nyumbani, nije kuzungumza naye kuhusu huyu kijana. Nikatafuta nafasi, nikakaa naye, nikazungumza naye. Unaona? Kwanza nashukuru sana. Hakuna mtoto ambaye anaweza akalelewa na mtu mmoja, kwa sababu kipindi ameondoka nyumbani sisi hatujui anayofanya huko. Kwa hiyo kama hivyo umekuja kutoa taarifa, japokuwa ilikuwa kwa ukali, tumeweza kuelewa, tumekaa naye chini, tumezungumza naye, ni swala la heri. Kwanza mimi nianzie hapo nikushukuru ndugu yangu.
Ila muwe makini sana.
Shukrani. Hamna shida ndugu yangu. Mjomba,
Na mjomba.
tumetoka kuongea juzi tu. Leo kinachokuja kuzungumzika ni kitu gani hapa? Na ndio yale yale. Sasa je, ungekuwa umeongeza zaidi ya yale? Na hapa ninavyokuambia, asubuhi mwalimu alinipigia simu kwamba umewahi kwenye kipindi, umeingia darasani, Hadi unatoka na kuruhusu, kanipigia simu, nimemruhusu sasa hivi anarudi. Lakini laiti jambo hili kwamba lingefika na mwalimu kashaniambia shuleni hujafika, yani mimi ningekuwa pamoja na yule. Ningekuwa pamoja na yule kukuadhibu wewe na nisingekuacha mjomba. Kwa hiyo mjomba, nakuomba sasa hivi kuwa makini. Kwa sababu sasa hivi nakufuatilia tofauti na unavyofikiria. Hebu soma. Hiyo nafasi ya sanaa unayoitaka au kipaji chako, mimi na majukumu mjomba kukusaidia, tuombeane uhai tu. Soma, maliza kwanza shule ya msingi. Ikiwezekana endelea na elimu ya chuo kuendelea mbele. Yaani jitahidi kusoma, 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 endelea mjomba.
Huyu ni mjomba wako. Nimezaliwa mimi, amefuata yeye. Kwa hiyo nilikwambia mjomba wako, wewe unamsikiliza. Unajua shule ndio elimu yako mwenyewe ya msingi.
Mama, naomba unisamehe tu. Nisamehe. Yeye kanikuta tu njiani, kanikamata kanileta.
Basi msamehe mtoto, usimpe maneno makali.
Mimi nilikuwa naelekea kwenda shule mama.
Usimpe maneno makali mtoto.
Sawa kaka, mimi nimemsamehe.
Msamehe.
Sasa haina shida kaka.
Baadaye nitafika nyumbani hapo eh. Haya sawa.
Ah.
Haya.
Narudi kwako, nilijua utanipokea kwa furaha, kwa furaha.